Ishtibahu thiyabin tahiratin binajisatin au muharramatin. Sikiliza vizuri hapo. Kuchanganyikiwa mtu na nguo ambayo iliyokuwa tahara na nguo iliyokuwa najisi au nguo iliyokuwa haramu. Vipi hapo? Yaani mfano una kanzu mbili zote nyeupe na muundo ni huo mmoja, lakini sasa kuna kanzu moja ilikuwa na najisi na kanzu moja haina najisi. Umenielewa? Lakini zote zafanana, huwezi kutofautisha ni ipi ilikuwa na najisi na ni ipi ambayo ilikuwa haina najisi. Au na hizo kanzu mbili, moja uliibia mtu kule, imeanikwa kwenye kamba pale, ukapita nayo shehe, lakini sasa ulipokuja nayo imefanana the same same na kanzu yako moja, hujui ipi niliiba na ipi ambayo sikuiba. Umenielewa? Twazungumzia vazi la aina hiyo, na wewe unataka kuliswalia hilo vazi, inakuwaje sasa? Pabaya hapo. Idha ishtabahat thiyabun tahiratun bithiyabin najisatin, inapokuwa mtu amechanganyikiwa na vazi ambalo lipo sawa ni safi na vazi ambalo kwamba lipo na najisi, au bithiyabin muharramatin, au amechanganyikiwa na nguo ambayo ni ya haramu. Ka an yakuna thawbu masruqan, kama mfano mtu amechanganyikiwa na nguo ambayo aliwahi kuiiba, au maghsuban, au nguo alimpokonya mtu kwa nguvu bila ya ridhaa yake. Fa innahu yataharra, hakika mtu huyo hapo sasa atakuwa na khiari ya kuchagua mojawapo katika hizo mbili. Atakuwa na khiari, atakuwa na chaguo la kuchagua mojawapo katika hizo mbili. Wayusalli biihdaha, na aswali na nguo mojawapo. Shekhe, mmenielewa vizuri hapo? Kanzu ni hizo mbili, zote ni white, muundo ni mmoja, design moja. Sasa umechanganyikiwa, hii kanzu ndio ile yenye najisi au la, au ni hii? Una shaka sasa. Sheria ya kwambia una khiari wewe mwenyewe kuchagua. Sawa shekhe, hii bila shaka ndio ile safi, haina najisi. Unatakiwa uwe na yakini hiyo.
Da freshi kabisa.
Aiwa, useme hii ni ile ambayo haina najisi. Ina maana ukiswali nayo swala yako ipo sahihi. Wa hadha madhhabu al-Hanafiyya, haya ni madhehebu ya Abi Hanifa wa Shafi'iyya na Imami Shafi'i. Wa huwa qaulun lilmalikiyati, pia ni kauli ya upande wa Imami Malik. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 1 ukurasa 169. Nenda kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Kubra, kitabu nambari 5 ukurasa 299. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' li Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 1 kuanzia ukurasa 65 mpaka ukurasa 66. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min sunnati, kwanza ni kutokamana na mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukia amesema, idha shakka ahadukum fi salatihi, anapokuwa na shaka mmoja wenu katika swala yake, faliyataharra sawaba, na achague sawa ni ipi. Ikiwa una shaka kwenye swala yako, chagua sahihi ni ipi. Naweza kutoa mfano, unaswali hapa wahdaka peke yako, Unaswali, wakati unaswali jalia ni swalatu dhuhuri au salati al-asri au al-maghrib au al-isha. Wakati unaswali ukachanganyikiwa, hujui rakaa ni ya ngapi. Sasa wewe binafsi unatakiwa ujenge yakini, mimi niko kwenye rakaa ya pili. Ukijenga yakini mimi niko kwenye rakaa ya pili, habari imeisha. Umenielewa? Lakini ukiwa una wasiwasi, basi moja kwa moja wasiwasi hauondoi wasiwasi uliokuwa nao. Yakini ndiyo inaondoa wasiwasi uliokuwa nao.
Kwa hiyo pale moja kwa moja utafanya nini? Utakisia ya kwamba hapana bwana, hii ni rakaa ya pili, nina imani ni ya pili. Habari imeisha. Halo, tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Kwa hiyo Mtume anasema idha shaka ahadukum fi salati, anapokuwa na shaka mmoja wenu kwenye swala yake, faliyataharra sawaba, achague cha sawa ni kipi akifanye. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 401 wa Muslim kaipokea kwa nambari 572. Wajhu dalala, tumalizie hapa mwongozo wa dalili. Annahu dalilun sarihun, hii ni dalili ambayo iliyoweka wazi ala thubuti atahari fil mushtabihat, juu ya kuthibitisha na kuwa na khiari ya kuchagua katika vile vitu ulivyochanganyikiwa navyo. Hii ni dalili tayari ya kuonyesha ya kwamba uthibitishe na una chaguo la kuchagua ya kwamba sawa ni hiki, hiki sio sawa. Hiyo ndio sahihi. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Libn Uthaymin, kitabu nambari 1, ukurasa ni kuanzia 61 mpaka 62. Wapenzi katika iman, ningependa tusimamie hapa insha Allahu taala. Kesho Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na nguvu, tutakuja kuangalia as-salatu fi thiyabi ahli alkitabi, kuswalia nguo ambazo kwamba zimeshonwa na wasiokuwa Waislamu, yani maana yake ni Mayahudi na Manaswara. Je, kuswalia nguo hizo ni sawa au sio sawa?